Huu ndo mfumo wetu wa prepaid kama mnavyoona hapa. Ni mfumo ambao umetengenezwa. Hii union kama mnavyoona, hii hapa ni filter, kazi yake kuchuja maji. Hii ni control valve, inafanya kazi tu kama gate valve, kazi yake kucontrol ili maji tu yaendelee kwenye line. Kwa hapa nimemaliza. Tunakuja kwa hapa, hii ni mita ambayo kazi yake inafanya tu kazi kama mita nyingine, inasoma kiasi cha maji yaliyotumika na salio pia ya maji yaliyobakia. Kwa hiyo mteja akifika atakuwa atamkuta wakala, wakala atakuwa na kadi ya design kama hii, ata scan kwenye hili eneo hapa, kisha scan itakuandikia kabisa kadi yako namba imebaki unit ngapi na salio pesa kiasi gani. Alafu maji kule yatakuwa anafanyaje? Yatakuwa yanatoka. Kwa hiyo hivyo ndio atakapokuwa anafanya kazi. Endapo maji yakifika kiasi ambacho anahitaji, yani kimekamilika, atarudisha tena hii kadi hapa, ataskani tena hivi, ataskani tena hivi, maji yatajikata automatic. Kwa hiyo hii mita inafanya kazi automatic. Alafu ukiangalia kwa juu tunaiona sola. Hii sola pia inafanya kazi automatic, kwamba ikifika jioni inajiwasha, alafu pia ikifika asubuhi kunavyokucha inajizima tu automatic bila kutumia sola. Na inajiwasha endapo mtu tu akisogea anapopata huduma. Mtu yule akiondoka baada ya kupata huduma, hiyo sola inajizima. Kwa hiyo huu ndio mfumo wetu wa prepaid meter. Lakini pia tuna kadi kama hizi maalum kwa ajili ya wateja. Kwa hiyo mteja yeyote anayehitaji kadi kama hizi atafika ofisini kwetu ili aweze kujisajili. Kwa sasa tutampatia hii kadi bure, lakini baada ya muda fulani watakuwa wanachangia kiasi fulani. Kwa hiyo atapewa hii kadi, atajisajili. Baada ya hapo, baada ya kujisajili, ataenda kununua maji kama kawaida, ataingiza hela kwenye akaunti yetu ya Migoli CBUSO. Akishaingiza ile hela atasema yeye ameingiza hela kiasi gani ya unit ya maji kiasi gani, alafu sisi tutamnunulia token kutoka kwenye hela yetu kwenye akaunti, atasomewa tokeni zake kule.
Njoo jamani,
Kwa hiyo yeye huyo mteja akitokea amepata kadi hii ikiwa imesajiliwa, atachotea maji eneo lolote lenye mita kama hii, naye akifika utaratibu ni ule ule, atascan maji yatatoka.
shika basi.
Baada ya hapo akiona kiasi chake kimekamilika, atascan tena maji yatajicancel automatic.
Achia.
Asanteni kwa kunisikiliza.
Sasa.